Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Hofu inaua zaidi kuliko ambavyo tunavyofikiria. Magonjwa ya mlipuko yapo kila miaka, kila miaka yapo. Kwa hiyo sisi tuwahudumie wananchi wenzetu, kwa sababu hata sisi sio kwamba hatuwezi kuhudumia hata kwa magonjwa mengine, wote tunategemeana. Lakini tukifuata principles zetu, ninadhani na nina uhakika hivi vitu vitabadilika. Utakuja tena baada ya mwaka mmoja, utaambiwa tena kuna kitu kingine. Kwa cha msingi pia upande wetu wa wataalamu katika swala la research tuangalie zaidi. Tu research zaidi kuliko tunachoambiwa tu peke yake. Kuna majira ya magonjwa ya mlipuko yapo, hata mafua. Majira mwezi Disemba hii mpaka mwezi wa ngapi pia ni kipindi cha mafua ambayo huwezi ukaepuka. Kwa hiyo huwezi ukajua kipi ni kipi, lakini tukiangalia ukawa na focus katika kila kimoja kwamba ni corona. Kwa wataalamu wenzangu, nafikiri tujifunue zaidi katika kusoma na zaidi na kuangalia kipi ni kipi na tusaidie vipi kwa wananchi wenzetu.
Niendelee kuwatoa hofu wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya kwamba hali kwa ujumla ya huduma katika sekta ya afya kwa kweli ni salama, lakini hakuna mahali pasipo na changamoto. Changamoto zetu sisi katika mkoa huu ni kwamba maeneo mengine wanategemea hospitali yetu ya rufaa, na ndio maana pengine ikaitwa ni ya rufaa ya kanda. Kinachotokea ni kwamba right kwenye mahospitali mengine huko huduma ingelikuwa sawa sawa na hizi, basi huko asingefika. Kwa hiyo mtu anapoona labda kuna wagonjwa asichukulie neno Mbeya, ajue kabisa kwamba Zonal Referral Hospital hii inapokea watu kutoka Katavi, kutoka Rukwa, kutoka Njombe, kutoka wapi. Kwa hiyo wanakuja hapa wakiwa ni watu wa aina mbalimbali. Sasa asichukue data ya rufaa Mbeya akailinganisha na hospitali ya Njombe akasema Mbeya kuna wagonjwa wengi sana, akasahau kwamba inawezekana wagonjwa hawa pia wametoka maeneo mbalimbali. Lakini jambo la tatu, Profesa, kumetokea na wimbi kubwa sana la watu sasa kuanza kupoteza mwelekeo wa kila kinachoweza kuuma katika mwili wake. Yeye anasema moja kwa moja hii ni corona. Sasa imefika kipindi watu wanapoteza mwelekeo kuto kupima baadhi ya magonjwa. Hawapimi malaria, hawapimi typhoid, hawapimi si vitu gani. Na niliwahi kuwaambia pia hata wataalamu ambao wenzangu ni wataalamu zaidi. Nilisema hata hizi tu plasmodium hizi ambazo ni wadudu hawa wa malaria hawa, na wao huwa wanafanya kazi kubwa sana ya kuharibu hata mifumo ya seli nyekundu. Lakini vile vile hata amiba tu haya, amiba tu hii, chakula cha amiba, mimi sio mtaalamu, nadhani ni sukari. Ndio anapenda sana kula sukari amiba. Unaweza kujisikia mwili wako hauna nguvu, hauna kitu gani, kumbe ni amiba ambayo hujaipima. Na plasmodium pamoja na amiba zote ni protozoa. Na ukiangalia sifa za protozoa hizi unaweza kaenda in detail. Nyinyi ni wataalamu, mimi sio mtaalamu wa haya. Sasa wengine wanakimbilia wanasema mtu amekufa kwa changamoto ya upumuaji. Hata wanaripoti haya. Juzi nimezungumza pia kwamba katika hali ya kawaida hakuna ufaji usiokuwa na upungufu wa oxygen. Kila mtu huwa anakufa akiwa anatafuta oxygen. Sasa tusiende kupoteza mwelekeo kwa taifa letu, watu wakaingia kwenye hofu kubwa kwa sababu ya mambo ambayo hayapo.
Tumeona tunavyoendelea kuwahudumia vizuri, kwa maana ya kuangalia changamoto zote walizonazo katika ujumla wake, matokeo yanakuwa mazuri kuliko ile ya kusema ana shida ya kupumua, unamtenga, lakini kumbe kinachomuua ni tatizo lingine. Lakini kikubwa hata wagonjwa na sisi kama stafu tumeona swala zima la hofu, yaani ukiweza kumcancel ukampa uhakika kwamba hii ni 1 2 3, unakuta wanachangamka na matokeo yanakuwa mazuri. Mpaka kumbuka kuna mgonjwa mmoja alifikiri ni corona, Lakini baada ya kuchunguzwa akakutwa na tatizo, akaanza mpaka kushangilia. Lakini kabla ya hapo sio kwamba ameambiwa hana shida kabisa, ila ameambiwa shida nyingine, anashangilia. Lakini kabla ya hapo alikuwa yuko so down, yani kiasi kwamba angeendelea na ile hali, mawazo tu na hofu vingeweza kuhatarisha usalama wake. Kwa hiyo tunafikiri hii ni kwa hata wenzetu, kwa maana ya vituo vingine na hospitali zingine za wilaya, vituo binafsi. Wakati mwingine unakuta wakishaona tu mtu ana dalili wanafikiria swala ni kumkimbiza mahali fulani, kumbe kuna matatizo mengi tu ambayo wangeweza kumhudumia pale alipo na mgonjwa akapata kupona.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba